تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة.
صديق الخير فالك الخير.
أيها الأحبة، رسالة أوجهها لمن يصلي صلاة ويترك صلاة، رسالة أوجهها لمن يصلي من الجمعة إلى الجمعة، رسالة أوجهها لمن لا يعرف الله جل وعلا إلا في رمضان. تارك الصلاة، اسمع يا تارك الصلاة، تارك الصلاة عدو لله وعدو لرسول الله وعدو لأولياء الله. تارك الصلاة محارب لمنهج الله. تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة. تارك الصلاة مغضوب عليه في الأرض، مغضوب عليه في السماء.
Ndio.
Na azaliwe.
Sema, atarudilia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nadhani kama Pentecost ishapotea. SDA imeisha kula Pentecost, Pentecost hakuna tena.
Pentecost iko Iko mingi sana.
kabisa. Kabu pale unaabudia jina ni nani? Mimi ni mzee.
Mimi evangelist Patrick.
Evangelist. Wewe ndio nakutafuta. Niambia mnaabudu pale nini?
Tunatafuta Mungu, tunatafuta Biblia inasema
Kutafuta. Haya gani? Haya gani? Wewe evangelist unajua haya kwa kichwa.
Naijua kama
Niambie Biblia iko hapa. Mwanzo
Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Unasema tutafuta Mungu, ile ndio.
Sasa ndio nataka nikulete vizuri.
Hii ni Mungu anaumba hii.
Hii nataka nikulete vizuri. Aliumba, lakini wakati alikuwa anatembea, alikuwa anatembea na kina Petro.
ndio
Unasikia?
Mungu
Yesu Kristo. Mungu alitengeneza, unaona?
Tunaongea Mungu, tunaongea Yesu.
Tunaongelea kwanza kwa Mungu ndio tunakuja kwa Yesu.
Sasa tunaruka kwa Mungu, sasa tunakuwa kwa Yesu.
Tunakuja kwa Yesu sasa.
Kwa Yesu sasa.
Unaona? Biblia inasema
niko live ndio. Niambie.
Biblia inasema mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alitoka kwa Bwana, naye Bwana akakuwa neno.
neno,
Unaona? Sasa neno si
na Bwana anakuwa neno.
Sasa ndio ikakuja ikakuwa ni Yesu Kristo. Ikasemekana sasa wacha Yesu Kristo azaliwe ili sionekane ametoka kwa mbinguni ama ametumwa na Roho wa Mungu. Ndio maana ikakuja mimi ikakuwa mimba ya Roho Mtakatifu, Mariamu akazaa kutoka kwa mimba ya Roho Mtakatifu.
Ndio
ilitokea huko Yesu Mungu ndiye alitumana ili azaliwe mkombozi.
Yesu.
Kukomboa. Yesu ndiye akakuwa mkombozi.
Sasa anakuwa Mungu sasa.
Hapana, haiwezi kuwa Mungu, ni mkombozi.
Mkombozi.
Alikomboa.
Anakomboa nani?
Sasa alikomboa watu kwa sababu Unaona kama ule wakati ilikuwa inafaa Yesu Kristo Alisema akomboe watu kwa sababu ilikuwa inafaa wauawe.
watu gani? watu gani anakomboa nani?
Walisema achague njia moja. Yeye ajitolee Walimwambia wale majeshi waliokuja kushika Yesu, walimwambia ajitolee kama ni yeye atakufa ama watoto wake wakufe, kwa sababu amejifanya ni wa kukomboa.
Nani? Ndio.
Ikabidi yeye ajitolee ili awasaidie watoto wake.
Watoto wake. Yesu. Yesu yuko na mtoto.
Sisi wote tumelindwa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu anasema wakati alikuja msalabani yote iliisha.
Sio sisi. Tusome hapa. Unajua kusoma?
Mimi najua. Sasa nitakosaje kujua?
Tusoma hapa. Yesu tusoma hapa Yesu kwanza. Matendo ya Mitume 5:31. 5:31. 32 hapa, soma 31 hapa juu.
Hata walipokwisha
Ndio.
kuwaomba mahali pale walipokusanyika
Ndio. Ni Matendo ya Mitume kweli,
Kuna wasichana wako nayo.
Pakatika sawa Wote wakajaa na Roho Mtakatifu, wakamnena neno la Mungu kwa ujasiri, na jamii yao ya watu
Ndio. Ndio. Hivyo inakuwa
waliomwamini
Ndio.
walikuwa na mioyo mmoja na roho moja.
Hapa sio hapa, ni 5:30 hapa. Ninashangaa.
34.
31 hapa.
Mtu huyo Mungu
Mtu huyo alimu ndio kwa mkono
alimtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na
ndio awe mkuu Mwokozi, Mwokozi
mwokozi, awape wana wa Israeli toba na msalaba, msamaha na dhambi na sisi, msamaha na dhambi na sisi tu tuwe mshindi.
wana wa toba na msamaha na zambi, msamaha ya zambi, ndio tu mshindi.
Na wimbo hayo pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamwitao.
Sasa mimi naona inaisha. Yesu Mungu anamuleta mkombozi ya wana wa Israeli tu.
Tu.
Sawa, twende ingine tena. Tubaki hapa kwa Matendo hapa. 13:23. 13, 13 hapa 20, oh, 13 23 26 23 hapa.
Ni hapo.
Soma sasa. Karibu. Katika uzao mtu huyu amuletee Israeli Mwokozi, yani Yesu kama alivyo ahidi.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amemletea Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za
Sawa. Sio batizo, hakuna batizo pale.
ubatizo.
Mnaenda 25 ni 24 tu inaisha. Ya kuja kwake imeisha. Yesu wanamuleta kama anasema, anatabiria Israeli ya Isaia, yeye anamuletea Mwokozi kwa wana wa Israeli peke yao.
Israeli nje.
Twende sasa, Yesu yeye peke anakuja anasema nini? Matayo, Yohana, no ni Matayo, sorry. Matayo 15 ya hapa 15 15 24. Chini hakuna hapa, 26 hapa, 24.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema, sikutumwa ndi kwa kondoo walio nyumba wa Israeli tu.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Israeli
Israeli, unasikia? Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli.
kabisa.
Yesu hakuja jua wewe, hakuja jua mimi, hakuja jua mtu yoyote ila wana wa Israeli peke yao. Onde kidogo tena utasikia mambo pale.
25.
Ndiyo.
Naye akaja akakomboa,
Sujudia pale.
akamsujudia akasema, Bwana unisaidie.
Sasa. Ndiyo.
26.
Ndiyo.
Akajibu akasema, si vyema
Kutoa no, kutoa chakula ya watoto, kutupi umbu,
kuitwa kutoa chakula cha watoto na kuwatupia kina hata mbwa hala
kutupia umbwa.
kini hata mbwa hula mkumba.
Ndiyo. Yeye ndio anasema sasa hapa kutupua umbwa hii imeisha. Sasa yeye akasema ndiyo Bwana, lakini hata umbwa anakula mkombo.
Bwana, ila lakini hata mbwa hula mkomba yangu ngayo langu.
Hapana yangu pale. Mkombo ya Yangukao mesani
Yaangukao mezani pa mbwa
pa bwana zao.
bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, amini yako ni kubwa, imani yako ni kubwa, na
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, amini, imani yako ni kubwa, uende
iwe kwao kama utakavyo.
iwe kwao. Ndio, ndio
Apatana
sawa.
pona baadhi yake.
Tushimema hapa kwanza. Sasa anasema si vyema kutoa chakula cha watoto kwa tupia wa umbwa. Watoto ni wa nani?
Watoto ni wa Mungu.
Watoto ni wa nani? Mungu. Hapana. Anasema sikutumwa ila kwa wana wa Israeli, kwa nyumba ya wana wa Israeli. Watoto ni wa nani? Chakula ni nini? Na waumbwa ni wa nani? Mwanamke anakuja mpaka anamsujudia, anakataa, anasema si vyema kutoa chakula ya watoto kutupia umbwa. Maana nini? Chakula ni neno ya Mungu ile Yesu analeta. Watoto ni wa nani? Wana wa Israeli. Na umbwa ni wa nani? Mimi na wewe kabisa. Sawa. Sasa kujua sasa nani njoo mtume wangu na yako, ile anakuja juu yetu wote. Acha nikufungulie hapa 25:50. 25:50. Soma hapa. Wala 51, 51, soma 51. 51.
Na kama tungekataa
Naam. Kama tongekata,
kataa,
kataa,
tungepelekea katika kila mji
Naam. Mwenyeji yao ndio
mwenyeji wao, lakini
tumekuletea Nabii Muhammad kwa watu wote.
tumekuletea Nabii Muhammad kwa watu wote.
Mimi, wewe, wengine wote, Nabii Muhammad. Sio kama Yesu anakuletewa kwa wana wa Israeli peke yao. Acha twende 21. Mnasikia? Hii analeta kwa mimi na wewe ni Nabii Muhammad, sio kama Yesu analetewa kwa wana wa Israeli peke yao. 21:107. Soma hapa sasa usikia mambo mwisho sasa. Hapa 107.
Nasi
Nasi
tukutumia
hatutokutuma, hatutokuleta ila uwe rehema
ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
wote. Soma tena, sema
Sema sikuletwa
naam.
uhai, sikuletwa uhai,
Wahai, wahi, leta wahi, sikufunuliwa
sikufunuliwa, ila kuomba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Je, ni Mungu mmoja tu. Je, mwasalamia?
Mwaisha silimu, unaisha silimu.
Na kama wangekuwa, basi sema nimekugarazia genezia sawa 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 sawa, wala sijui yako karibu au mbali ya mlioshindwa.
Uko na 9. Na kama mbali ya malioshindwa. Sasa Mungu anasema, Muhammad anasema sikutumwa ila sorry. Mungu alimtuma kwa ulimwengu wote, kila mtu, hata wewe, mimi, yote wanamleta Muhammad jo mtume yetu, sio Yesu. Yesu anatuma kwa wana wa Israeli. Ile ndio Yesu anasema pale ndani ya Biblia, wakati inapita Injili kufunulia, anasema mimi nitaenda, nitaomba Baba ataoletea msaidizi mwingine, ile atakaa na nyinyi milele, atawafundisha njia ya kweli, haki na dhambi. Yesu, mnakumbuka Yesu ni Muislamu. Mnakubali hii au mnakataa? Yesu ni Muislamu, mnakubali? Aje.
Sababu zile tradition zake zote zilikuwa za Kiislamu.
Sasa wewe unabaki kanisani kufanya nini? Msikiti iko hapa na unavaa kama sunna kama Muislamu. Kwa Muislamu bwana, acha mambo yako hii, fatafata hii dini ya watu ile haiko hata dini ya kweli. Na hapa sasa mwisho anasema nini? 3:19. 3:19, soma hapa 3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
3:19. Bila shaka, bila matatizo, bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Bila Uislamu na walipewa kitabu.
Inaisha ile dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Unaelewa? Hakuna nafasi ndani ya Biblia wanasema Ukristo ni dini ya haki, dini ya kweli, dini ya Mungu. Hakuna. Ndugu yangu, kuwa Muislamu. Unataka kuwa sasa hivi itakufanya kuwa Muislamu, unaenda msikitini, unakuwa imam, hapana kusema mimi ni sijui kama unasema
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullah. Nini iko nakupigia? Kifhali jana.
Alhamdulillah.
Mashaallah, barakallahu fik. Ahsanta. Mashaallah. Njia ya haki ndio hapa ile. Njia ya haki.
YouTube.
YouTube ndio.
Sawa.
Utasikia kitu yote. Sawa, jina lako nani unasema?
Evangelist Patrick.
Evangelist Patrick. Amua kuwa Muislamu.
Sawa.
Pale hakuna kitu. Wanapata chakula kama pata pale haupata chakula wanafanya kazi zao bure. Sawa? Amua kama unakuwa Muislamu itakupeleka fasi, utasoma bure, utakula bure, utakaa, utafanya ibada yako.
Sasa na unanipatia chai niende kunywa saa hii.
Chai uita tuko namba hii. Sawa, chai sio hivyo. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullah. Mnaona tunamaliza hii darasa yake yetu ya leo. Alhamdulillah, Mungu atuongoza, atusamee dhambi yetu na atufanya tukufa Waislamu. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة.
صديق الخير فالك الخير.
أيها الأحبة، رسالة أوجهها لمن يصلي صلاة ويترك صلاة، رسالة أوجهها لمن يصلي من الجمعة إلى الجمعة، رسالة أوجهها لمن لا يعرف الله جل وعلا إلا في رمضان. تارك الصلاة، اسمع يا تارك الصلاة، تارك الصلاة عدو لله وعدو لرسول الله وعدو لأولياء الله. تارك الصلاة محارب لمنهج الله. تارك الصلاة تتضرر منه الكائنات والعجموات، تتضرر النملة في جحرها من تارك الصلاة، وتلعنه الحيتان في الماء لأنه ترك الصلاة. تارك الصلاة مغضوب عليه في الأرض، مغضوب عليه في السماء.
Ndio.
Na azaliwe.
Sema, atarudilia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.